So majibizano kati ya Mange Kimambi na Diva yamerudi tena kwa mara nyingine mtandaoni. Unafahamu wawili hawa wamekuwa na hizi back and forth, kugombana kwa hapa na pale, and of course Mange ndo amekuwa akiandika sana habari za Diva, na Diva amekuwa ni mtu ambaye anamwambia nipumzishe, niache na maisha yangu na vitu kama hivyo. Sasa wiki hii ilikuwa ni Alhamisi, Diva aliandika kwenye peji yake ya Instagram. Hapa alikuwa ni kama anajiombea tu mema. Aliandika, ya Rabbi, nipe kilicho bora, iwe kazi, maisha, hata marafiki, iwe mapenzi, pesa, furaha au hata safari. Cha kwangu peke yangu na cha kwangu cha kunipa raha na furaha maishani. Kama ni mume awe wangu peke yangu, nitamjali na kumpenda na kumheshimu na kumtunza vyema. Awe bora, awe mwema, awe na utu, kujali, awe na imani na anipe amani ya nafsi, roho na mwili. Ya Rabbi, nipe yako nuru iliyo njema. Ukinipa atayenipenda awe wangu peke yangu, ya Rabbi, ataijua thamani yangu na kunipa heshima thabiti. Ya Rabbi, make me an instrument of your peace. Wakushare aku, I don't want that type, never ever. Ya Rabbi, nikiswali swala ni kwako tu, na hofu yangu iwe moyoni, si mavazini. Ya Rabbi, give me more, nitoe sadaka nikushukuru na nigawane na wengine. Ya Rabbi, bless me with twin flame. Ya Rabbi, nipe thamani yangu kila siku. Bring that Diva back, yule wa Watanzania, yule mwenye kupendwa zaidi na zaidi na zaidi, yule Diva lovely, sweet and caring, yule Diva, yule Diva, yule. My life ain't tired with a bow, but still a gift though. Counting my blessings, no more drama in my life and peace and love. So hii ni kama dua pengine alikuwa anaifanya. Nadhani niko sawa, pengine wa ndugu zangu Waislamu mtanisaidia hapo. Ili neno ya Rabi labda kama nalitamka vibaya basi nisaidieni, lakini hiki ndicho ambacho amekiandika yeye mwenyewe kwenye page yake ya Instagram. Ni kama dua tu ambayo alikuwa anaifanya akimwomba Mwenyezi Mungu aweze kumpa maisha mazuri, amrudishe Diva yule wa zamani, lakini pia amjalie mume wa kwake peke yake atakayempenda, kumthamini na mambo mengine. So Mange Kimambi baada ya kukutana na hii akaamua kuscreenshot hiyo post ya Diva na kuiweka kwenye page yake ya Instagram, and then akamwandikia Diva kwamba I know mimi ndio mtu wa mwisho kabisa you want to hear from, ila still inabidi nikwambie, nimesoma hii post yako nimelia sana. Yani hii desperation ya kupendwa na mwanaume is so serious mpaka nimeogopa. Diva, love starts with yourself. Jaribu kujipenda wewe kwanza, jaribu kumpenda na kumkubali loveness. Ukishajipenda wewe na kujithamini wewe, that's easy for mtu mwingine kuja na kukupenda. Yani maombi yako yote ni mume, mume, mume and more mume. Jamani, kwani lazima mume? Hakuna mwanamke anachopungukiwa nacho bila mume. I say, labda watu tuko tofauti sana. Mimi dua yangu for the last 5-10 years ilikuwa ni kumwomba Mungu nipate mahela mengi na mimi na wanangu tuwe na afya, maana hela nyingi bila afya ni nothing. Huyo mume alikuja by the way. Alafu I think ukiwa huna time kivile na kupata mume na kujikita kwenye mambo mengine ndo utapata mwenza bora kabisa, ila ukishakuwa desperate hivi kama Diva, I say utampaka na wadudu na huyo mume unayemtaka hutompata. Diva, tatizo you don't even know who you are as a person or as a woman. Yani bado hujajitambua na kujikubali. Kupata mwanaume ukaishi naye na mkaelewana kabla ya wewe kujitambua itakuwa ngumu mno. Yani namuonea huruma huyu kiumbe. Just a few weeks alisema anarudi kuwa Mkristo na akafunga Kwaresma akidhani itamshitua mganga. Mwenzio ndo kwanza akaenda kuoa kitoto na kusema kwenye interview kuwa anataka mwanamke anayejua dini. Ghafla Diva kabadili mawazo ya kurudia Ukristo na kaanza kujiposti akiwa msikitini kabisa. Dini ikanoga zaidi. Yaani hajielewi kabisa. Ila wanawake sisi, Mungu huwa anajaribu kutuondoa sehemu ambazo sio sahihi, ila sisi wenyewe huwa ni wabishi, tunapambana kubaki hapo hapo. Na wewe Abduli, embu mwachie mwenzio kama kuna sehemu umemfunga, jamani muonee huruma. Clearly you don't love her one bit. Basi mwache aende. I think tatizo Diva hajawahi kupata mwanaume wa kumtakia ndoa, so hajiamini kama anaweza kupata mtu, ndo inabidi akomae na huyu mganga. Sasa baada ya Mange kuandika hivi, akiweka mawazo yake kuhusiana na ile dua ambayo Diva ameishare, Diva akaja kwenye peji yake ya Instagram akaandika, Mange dadangu, mambo, nimesoma ujumbe wako, sikia nikuambie, mimi sijali mtu kuoa my sister at all. Kaoa sana ndo maisha amechagua. Kingine sijawahi mng'ang'ania, ila kuomba mume mwenye kunijali kunipenda si dhambi.
Na kiukweli nimeanza tamkiwa kuolewa nikiwa ni miaka 23 na nilikataa ndoa ya moja kati ya wanasiasa maarufu sana Tanzania ambaye kipindi hicho alikuwa waziri katika sekta fulani hapa nchini. Kila kitu changu anakiundia tume ili upate views and comments. Maana last time checked, this is my life. Nilitangaza ndoa ya Kikristo and everything sababu ya tangazo la, ametaja hapa brand ambayo alikuwa anaifanyia hilo tangazo. Na huyo unayemtaja kwamba nilitaka mkomoa alikuwa anajua vizuri kinachoendelea, ndio maana hajastuka. Awe kitoto, kibinti, bibi au yoyote hainihusu. Last time checked, Damange, I asked him to divorce me kwanza kabla ya story ya ndoa. Kingine, sasa nikiomba Mungu anipe mume, wewe unaumia nini? Mbona wewe uliolewa na ukafanyiwa vitimbi na ukaibiwa mume na mtu ambaye pia alikuwa mdogo mdogo kwako na baba wa watoto wako alikuacha? Abduli hajaniacha mimi aisee. Ongea naye vizuri ya kueleza kila kitu. Ishu yangu na huyo mtu unayehisi kanifunga ni heshima tu, sababu alioa na niliamua kumheshimu bila kuwa na mwanaume wala kumfanyia kama yeye alivyofanya. My sister, please let me breathe. Staki drama na mtu yoyote. Mimi siwezi pigizana kelele na Abduli kisa kaoa mtu kamaliza form 2, which mwenyewe anadai ni tangazo la mambo yao wanashoot. Sasa mimi Abduli mambo yake yananihusu? Kwani mimi na yeye tulioana au tuliokotana? My sister, taratibu ni ukiacha mwanamke toa talaka. Kusema au kuandika so awe free, yeye hajafanya hivyo. Wewe kila kitu Diva, Diva, Diva. Dadangu, si ulisema sina nyota? Hasa mbona kila daily unanitumia katika content zako? Unaanzaje mtumia mtu miaka nenda rudi katika content zako kama hana nyota? Huyo unayesema kaolewa, mimi ananihusu nini jamani? Au stori za Abduli kuwekwa bila kuniingiza inakuwa hainogi na haina views? Maana sikuelewi, mbona hukuwa unamposti kabla hajanioa jamani? Au ndio Diva na kanyota kake? Nasema Mungu anipe mume atayenipenda, niheshimu na kunithamini. I deserve it. Wewe mbona umeolewa tena na una mume uko na 40 something? Nani kakukataza dada? My life, my choices. Na sijawahi mng'ang'ania Abduli. Juzi umesema nimemlilia, una uhakika? Sasa haya ni maelezo ya Diva. I mean, wakiendelea kujibizana, yanaendelea majibizano huko mtandaoni back and forth, na hapa nimekusomea tu kwa sababu ningesema nikuwekee hizi paragraph ni ndefu sana, lakini ukitaka kujionea mwenyewe unaweza kaenda kusoma kwenye peji zao huko Instagram kuona namna ambavyo majibizano haya yanaendelea, au sio? So ndio hivyo, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.